Una mpango wa kwenda hivi karibuni? Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengine wameshaanza kwenda huko kufanya tour.
Hivyo. Yes, uwezekano upo, uwezekano upo na tutawafikia kokote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje, au bwana, tukiwafikia mje, maana mnauliza wenyewe, sisi tunayapanga kwa ajili yenu na tunajua kama mnatusupport, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Na ukumbi ujae, si ndio?
Eh?
Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae, alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine. Kama wasanii gani, Alikiba?
Acha ugomvi.
Sawa, swali jingine kutoka huku mtandaoni, ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano, kwa sababu ni mmoja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Samahani kwa kucheka jamani. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano? Kwa nini wengine wanafanya mapiano? Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa eh? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu wamekuwa wanaopenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki wote wanaimba wakiwa wamelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Eh? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na haukiingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kufanya. Sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia mwandishi wa habari kwa huyu ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki. Ya, tutambue hivyo uwepo wake, karibu sana. Tunamalizia swali moja, kuna shabiki yako ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, nahisi anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona Alikiba hajamposti Wema birthday yake? Wana tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you, Bichwa. Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
Asante sana. Basi bosi wa Ziki atakuwa na lolote nafikiri. Tusalimie kidogo waandishi alafu tumalize. Karibu.
Asante. Asante. Habari zenu.
Yote kwenye mitandao ya kisocial media, kwa sababu tayari tunaziuza zile nyimbo online. I'm sure utakuwa umeipata huko. Lazima ui download pale, I mean ui stream pale ili uweze kufanya burudani zako. Ndio maana tunafanya hivi, tuna support. Kwa hivyo tayari nyimbo yangu utakuwa tayari umeshainunua. Sijui umeelewa? Kwa huwezi hata mimi kama nitakuwa nimesnap nyimbo yako wewe, nitakuwa nimeinunua, huwezi kunishtaki. Si umeweka wewe mwenyewe. Sawa baba?
Ali, na swali langu ambalo linaenda kuhusiana na Ziki Media. Umekuwa ni mgumu sana kuingia partnership na watu ama kampuni, lakini nataka tufahamu ni vitu gani ambavyo Ziki walikushawishi ambavyo ukasema Alikiba ukaingia nao kwa partnership na kuwapa kazi ya kufanya album yako.
Kwanza kabisa mimi sijawahi kuwa mgumu kuingia partnership na mtu. Yaani umezungumza kama unanifahamu, lakini kiukweli Sijawahi kuwa mgumu, sema ni makubaliano ya watu. Ukiwa hujakubaliana na mtu sio lazima ufanye, kuna kuwa na option mbili. Lakini Ziki walikuja na option ambayo nimeona ni very, very reasonable na ambayo ni nzuri. Tutaka tufanye nao kazi tu za kawaida, lakini ikaja tu idea ya kufanya album. Ndio maana mimi na Ziki tumeweza kuwaletea album. Kings Music na Ziki imeweza kuwaletea album ni kwa sababu ya kufanya partnership. Makubaliano yetu yaliswitch, tulikubaliana. Wengine tunakuwa tujafikia kwenye makubaliano. Yes.
Yo, Alikiba, naitwa Once More, nipo ADTV Online.
Eh?
ADTV Online.
ADTV.
Yeah, microphone iko hapo mbele. Swali langu ni moja tu. Kwanza hongera kwa albamu, lakini swali langu linakuja hivi, baadhi ya wasanii wanakuja na album, lakini ukisikiliza album unakuta kuna baadhi ya ngoma zaidi ya tatu nne tayari zishasikika way back.
Asante.
Sasa kwa upande wako nilikuwa nataka utujuze sisi waandishi wa habari pamoja na mafans ambao wanakufuatilia. Kwenye album tutegemee kila track ambayo itapatikana kwenye album ni mpya ama au hujawahi kuisikia kitu kaa hiyo?
Haujawahi kuisikia? Yes. I'll tell you something, kwa sababu nyimbo pia nazo ni kama zinatakiwa zijulikane ziko wapi. Unapotoa album, nimeingia katika mfumo wa album. Album yangu imeanzia kwenye Infidel. Sijui umenielewa? Album yangu imeanzia kwenye Infidel, that's why umeona nimeanza kutoa bumper to bumper, bumper to bumper, kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Umeelewa? Lakini album yangu ina nyimbo 16. Mpaka sasa hivi nimetoa ngapi? 4. Hivi kweli 4? Wewe ndio ulomtajia jamaa. Eh? Ngapi mpaka nimetoa Infidel? Infidel Saluti. Hivyo. Sawa. Umeona sasa 16. Kwa hivyo bado nina nyimbo 13 ambazo hazijasikika, si ndio? So zile siwezi kuzitoa nje ya album. Lazima zionekane kabisa kwamba hizi ni za album. Ndio maana unakuta zile nyimbo zingine unaziweka watu waelewe tu, lakini vile vile kunakuwa na bonus ya nyimbo ambazo unahisi kama nikiwapa watu watasikiliza, wataenjoy na nini, ili uweze kuzipata kwa wakati ule, kwa sababu nyimbo ukisikiliza hivi hivi unalipia. Sasa mimi ninapokupa kuna album inakuwa nimekupa bonus, it means kwamba utasikiliza for free. Let's say labda nyimbo kama Mbio. Mbio nikisema niiweke katika album yangu nakupa kama bonus, kwa sababu ukimiss kusikiza Mbio utasikiza album yangu, basi Mbio utaipata. So that's how it is. Lakini vile vile nyimbo ziko 13, ni nyingi sana, zinakutosha. Kuna watu wanafanya album nyimbo 8, 9, 10, lakini mimi nimefanya 16, kwa hivyo nadhani inatosha sana. Yes.
Kutoka kwenye gazeti anamalizia ni gazeti la Mtanzania, right? Aya, karibu.
Inaitwa B Kubwa. Asante. Yeah. Swali langu kwanza kuhusiana na tour.
Ndio.
Alikiba, una mpango wa kufanya tour nje ya Afrika?
Yes, B kubwa.
Haya, pia tunajua mapokezi ya Song Song imekuwa ni makubwa sana, lakini hatujaona video. Labda video tutarajie lini video itatoka?
Kuja tarehe 5.
Na pia kwa kuongezea,
Subiri kwanza nikujibu hiyo. Video ipo. Na plan hiyo ya kufanya video iko, lakini before tulikuwa hatuna hiyo plan. Ni kwa sababu ya hii pandemic disease ambayo iko corona. Kuna ugumu kidogo wa kuingia na jinsi ya kufanya video na nini, lakini sasa hivi inawezekana. Elka anakuja, umeelewa eh? Maudi anakuja. Kwa hivyo tarehe 5 nitakuwa naye hapa, tutafanya hicho kitu chetu tunachokuwa tumepanga kufanya, iwe proper video basi, ili uweze kuenjoy, japokuwa tunaona mnahisi kama tumechelewa, lakini video ni tangazo. Video ni tangazo. Pengine unaweza ukaona kwamba nyimbo imesound vizuri zaidi au vibaya katika audio, lakini kwenye video ukapenda zaidi na mandhari na jinsi gani tumedeliver. Kwa hiyo nyimbo inaweza ikawa upya kabisa, imerudi upya.
okay, labda nilikuwa nataka kujua kuna wasanii wengi sana wanahitaji collab na wewe wa hapa Tanzania,
Yes. Collab.
Collab.
Yeah. Lakini hizo korabo zao na wewe ni sasa hivi muda mwingi sana yani umekuwa ukishirikisha wasanii wako tu wa Kings Music na nani, labda watarajie ni muda gani utakuwa free sasa, utaanza kupokea korabo kuweza kufanya nao korabo.
Collab. Okay, sawa. Excuse me, excuse me.
Tusikize, tusikize, tusikize.
Sikizane.
Ali.
Yes, ni kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya album Bi Kubwa, ndio maana umenikuta nimekuwa tight sana, na pindi nitakapokuwa nimesha release album nitapata ka chance fulani kwa kutulia na kuweza kuangalia nje ya album yangu naweza kufanya kitu gani na wasanii wenzangu. Tayari zimeshafanyika kazi, siwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu sijaruhusiwa, na unajua wasanii siku hizi wanapenda kusurprise watu na sijui plan zao. Ni muda gani mtu amejipanga kusema kwamba nimefanya nyimbo na Alikiba na nyimbo na Alikiba. Kuna wasanii ambao na I believe ni wasanii wazuri tayari nimefanya nao kazi, watasikia kazi zao.
Okay, asante. Lakini kumbuka Alikiba.